Wa kwanza kabisa ninayetaka nimshukuru aliyefanikisha mkutano huu ni mke wangu, mizazi wangu Pascal, Mama Kinoja. Mama huyu Mungu ambariki. Haikuwa rahisi ndugu zangu mama huyu kumshawishi mimi kama sio Mungu. Ametoa nyumba yake ya kulala wageni siku 14. Watu wa Jangwani wamelala. Kama ni pesa amepoteza milioni 3 na zaidi. Kwa hiyo kama sio mtu ambaye angelikuwa amekubali kutoa mali yake kwa ajili ya Mungu asingekubali. Na wala mimi nisingekuwa na la kusema kwa sababu nyumba ni yake. Kwa hiyo namshukuru sana mahali popote alipo, Mungu ambariki. Mama Kinoja, uko wapi? Waage mkutano uende kwako Geita na watu wa Jangwani wakuone. Mama Kinoja anasema anaweza akaimba ubeti moja, Mungu naiwaza sana. Ameninongozea atawaimbia kesho pamoja na watoto wake. Basi waage.
Mbarikiwe sana kwa kuhudhuria huu mkutano, na mimi pia nimebarikiwa. Karibuni kwangu Geita. Haya, kwa elini.
Kwa sababu anaondoka kwenda kutazama watoto. Lakini watu wa kipaumbele sana katika shukrani zangu ni kanisa la Waadventista Bwanga. Wamekuwa mstari wa mbele, wametutia moyo kamati. Tumefurahi sana uwepo wao. Hata ambapo tulivunjika moyo wao wametutia moyo. Kwa hiyo kanisa la Bwanga, Mungu awabariki, muende mbele. Mtu wa pili kwenye shukrani zangu ni wataje watu waliwahudumia wahudumu wetu. Mwenyekiti wao alikuwa ni mama yangu mzazi, Mama Venasi. Kwa kweli bibi huyu amefanya kazi kubwa, nyie mmeona hata kwa macho, wengine mmeona leo. Ni mama yangu mzazi, umri umeenda, lakini Mungu amembariki. Akishirikiana na Mama Masalu pamoja na Mama Kefu na mama yangu Elia, mama yake Elia dada yangu mpendwa, na dada Fabiani mama yangu mpendwa na dada yangu. Hawa mimi ninawaombea kwa Mungu, Mungu awabariki sana. Hawakuvunjika moyo hata ambapo mimi niliona waendi vizuri, niliwatukana, walinivumilia tu kama mtoto. Kwa kweli nawashukuru sana, Mungu awabariki mahali popote walipo. Nataka niwataje hawa watu wafuatao. Marafiki zangu na ndugu zangu hawakuwa mbali katika kufanikisha kazi hili. Nikianzia na Faresi Heleniko, mzee wa kanisa la Bwanga, amekuwa pamoja na mimi kweli kweli. Yusufu Malole, mzee wa kanisa la Bwanga. Watu hawa wawili kwa kweli nimetembea na wao sana. Musa Lucas mahali popote alipo. Mtu mwingine ni shemeji yangu January Matias, amenitia moyo sana mpaka mwishoni kafikiri basi sasa shemeji, labda sasa uongezee mahali au situkurudishie mahali nyumbani kwetu, kwa sababu alifanya kazi ya ziada. Ndugu zangu, muda wangu haunitoshi, nataka nimtaje kaka yangu Venasi, amekuwa mkono msaidizi katika hili. Mdogo wangu Barnaba Mtandula Boniface wamekuwa mkono msaidizi. Abeli mahali walipo. Kuna marafiki zangu katika Kristo wameniunga mkono. Silvester Msasa kule rafiki yangu amenishika mkono sana, na Simioni. David Ndutu ni mkurugenzi mwenzangu katika kampuni ya Padalu, ametoa mali yake kwa ajili ya mkutano huu. Lazima nimtaje mahali alipo abarikiwe. Silvester Buyamba ni shemeji yangu, aliposikia tu Jangwani wapo alituma hela ya kununua ng'ombe. Ni kitu cha ajabu sana. Mungu ambariki sana. Kuna mtu anaitwa, nadhani nimewataja hao, basi nipande hapa juu. Kuna watu wanaitwa Stadi ya Bwanga, wametupa eneo lao la parking ya mkutano ndani ya siku 14 bila shilingi. Hao watu tumepaki magari yetu eneo lao walilokutajia kulima. Kwa kweli Mungu awabariki mahali walipo. Kuna watu wanakaa Katoro, wakurugenzi wa Wema. Wema, lile gari lilokuwa likiwaimba wachungaji, likiwabeba waimbaji. Nataka niwaambie kanisa, gari lile nilipewa bure. Wakurugenzi wa shule ya Wema hawa nilipowaomba nilifikiri watakataa. Nikawaambia labda mnikodishe hili gari lenu. Wakasema hapana, unaenda kufanya kazi ya Mungu, gari tutakupa bure. Watu hawa sijui mwakilishi wao yupo, lakini niliona watu wengi wa Katoro Mahali popote wakurugenzi wa shule ya Emau, wema wapeni wema wao, Mungu awalipe wema wao. Wametutendea makubwa. Siku 14 kwa gari yao ile ni kitu cha kumshukuru Mungu sana. Lakini isitoshe dereva wao alijitolea bure, ameacha familia yake ndani ya siku 14. Amekuwa mtu mwaminifu. Hata waimbaji waliposta sita kupanda aliwaita kwa honi. Kwa kweli mahali alipo Mungu ambariki sana. Ndugu yangu, nishukuru watu wa vyombo. Watu wa vyombo kutoka Sengerema mmetusaidia sana. Tumeona uwepo wenu, tunafurahia sana. Mungu awabariki. Na imani vyombo hivi vikitumika kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu, lazima na nyie mbarikiwe. Na lazima mtwaliwe tu, kwa sababu mtakuwa mmefanya kazi kubwa. Kuna rafiki zangu wa Geita TV, mkurugenzi Rusana, mahali popote ulipo rafiki yangu, hebu uje basi hapa mbele. Nilikuona ulikuwepo hapa, angalau useme neno. Mahubiri yetu ndugu zangu washiriki mliofika leo yako live kwenye YouTube. Ukibonyeza tu na waona. Hebu waeleze unayapataje haya mahubiri ya ndani ya siku 14.
Kiukweli kwanza tunawaombea mtaa wa Bwanga, Bwana wabariki kwa mawazo yao na mipango mikubwa ya kuandaa mkutano mkubwa namna hii. Bwana wabariki sana. Basi nizungumzie Geita TV. Geita TV ni TV ambayo iko mtandaoni. Ukitaka kupata mahubiri haya siku 14 zote, mahubiri haya yamekuwa yakirushwa YouTube. Ukiingia kwenye simu yako, nenda kwenye YouTube, fungua hiyo YouTube, andika Geita TV, itafunguka. TV yetu ina nembo ya bendera ya taifa. Kwenye simu yako utaona mkono wa kushoto juu kuna bendera ya taifa. Gusa hapo, utakutana na mahubiri yote yaliyotolewa hapa kwa muda wa siku 14, na yana habari inayosema mahubiri ya Injili Bwanga Chato. Kwa hiyo ni rahisi, ukiingia hapo utapata mahubiri yote na matukio yote mpaka ya uzinduzi wa album namba 6 ya Jangwani utayapata. Bwana wabariki sana.
Hey, Rusana ukimpa mic bwana anataka hiyo yake. Mungu akubariki sana mkurugenzi wa TV. Rafiki zangu, ni washukuru watu wa Msasa Gold Mine mahali popote wapo, wametuunga mkono kufanikisha kazi hii. Watu wa Nyakafulu Gold Mine tuwashukuru, watu wa Badalu General Company tuwashukuru kampuni hiyo, lakini pia tuwashukuru wahudumu wetu walioshiriki nasi ndani ya siku 14. Tukianza na kijana Tinda kabisa, kijana ambaye namuona anaenda vizuri katika kazi ya Mungu, mwinjilisti kutoka Buseresere wa somo la afya. Kijana huyu nimekuwa nikibarikiwa sana na masomo yake. Ameanza kunishawishi na mimi nisinye juisi, na mimi nimeanza kukubali tu kwa sababu ya kuongezeka uzito, ili nisije nikapata maradhi ya moyo. Rafiki yangu, barikiwe mahali popote ulipo. Tumekuwa na masomo ya ndoa, tumetibiwa ndoa zetu na mchungaji Mweli, na mimi ndoa yangu imebarikiwa sana. Tangu niwe mshiriki leo ndio nimekaa karibu na mke wangu. Kwa hiyo namtangazia Pastor Mweli, ndoa yangu umeiponya. Mungu akubariki sana. Na wewe umeshuhudia leo mimi nilikuwa nimekaa karibu na mama. Kwa hiyo niwaombeni na wengine muendelee kuponywa katika ndoa zenu. Asante. Lakini mtu wa mwisho na sio wa mwisho, ninaendelea kutoa shukrani ni kwa kwaya ya Jangwani. Jamani, sisi tumekuwa na mbaraka mkubwa. Jangwani wametufariji. Mimi niseme tu kwa kweli sijawahi kuona. Nimekaa na watu wengi waumini wanaompenda Mungu, lakini Jangwani wamenifanya nisogee sana na Mungu. Wamenitakasa sana. Wameniwekea alama ya utakaso katika maisha yangu. Kwa nini nataka niseme wameniwekea alama ya utakaso katika maisha yangu? Nina miaka 10 sijawahi kufunga nikimlilia Mungu, lakini wao wamenifundisha nimefunga. Kwa hiyo wamenisogeza karibu na uponyaji wa msalaba. Rafiki zangu, nataka niwaambie habari ya Jangwani, japokuwa nitakuwa nawalia muda wenu, lazima niwasemee. Sitapata nafasi ya kusema. Watu hao wamejitoa kumtumikia Mungu kweli kweli. Hata usiposema amina, Mungu atawaambia amina. Tangu wawepo Bwana kumlilia Bwana, sijawahi kuona. Kati mnavyowaona hivi, walikuwa wanagawana makundi, watu 6, watu 4, watu 2.
Kila siku walikuwa wanafunga tangu wawepo kwenye mkutano huu. Sijawahi kuona. Nimekaa na watu wengi, lakini hawa wamenigusa. Kweli niwaambie rafiki zangu, wala siwapambi, nyie ni watu wa tofauti katika Kristo. Na Mungu awabariki, muende tu mbele. Hata nikijisemea amina nyie, mimi nitawasemea na malaika watasema nyie mnyamaze tu. Mungu awabariki sana. Lakini nimshukuru sana mtu wa mwisho Robert. Robert, Mungu amekubariki sana. Abantu abakakabiwa kwa tungekaba mtu mmoja akatoka Bwanga akaenda Shinyanga, tubakabaki na nani? Na Robert. Kweli kabisa. Robert, ningelikuwa mimi ndo najua kuzitandika nyuzi kama wewe. Hey. Yaani kwanza ningekuwa mheshimiwa mno. Lakini mtu huyu hana majivuno, hajisikii, ni mtu wa kawaida tu. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Nasema tu sitaweza kukushukuru sehemu nyingine. Kwa kweli jamani, nimeona kama mmeniambukiza vitu fulani katika maisha yangu, na mimi mtaona nitaendelea kuwa kama nyie. Mungu awabariki sana, mmekuwa marafiki zetu. Jamani, niseme mtu mwingine sasa, nimshukuru Mchungaji Ibrahimu Lwehinda. Rafiki yangu huyu bwana, mimi sikumfahamu zamani. Amenihubiri bwana mambo yote nikayaona duniani. Biblia yote nimeisoma siku zote. Sikujua kwamba Petro ni tapeli bwana. Kumbe Petro si kila kitu, ni tapeli tu. Yeye amekuwa ni mtu wa kuwahi fursa tu. Kwa hiyo Ibrahimu Lwehinda rafiki yangu mchungaji, umenisogeza karibu sana na Mungu. Mahali popote ulipo, mimi nimekuelewa sana rafiki yangu. Na nina imani watu wamebarikiwa kutoka kwenye ujumbe wako. Lakini sasa umetisha kwenye linyoka. Ulianza na linyoka linalopatikana sijui nchi gani kule. Watu hawakuamini, wakaenda kugugo, wanaita kugugo, wakaenda kugugo akasema mchungaji anaweza akatudanganya ile linyoka. Sijui ni nini linyoka linaitwa itwaje. Wale wasomi, na wasomi pale kwangu, najua kwangu mimi na wasomi, na wanasiasa, na wanani, na watu wote wakaenda kugugo. Wakaniambia bwana Pascal na habari, wewe si hukusoma nikasema sikusoma. Yule Pastor Lwehinda ni kiboko. Tumelifuatia lile linyoka bwana, ni vile vile alivyosema. Nikasema sasa kiboko mmetosha. Sasa leo Pastor Lwehinda tena lile ni black nini? Ile sasa Tanzania tena wanaenda kugugo, lakini na imani walishalizika na wewe. Hawataenda kugugo. Hebu tumpe amina kubwa Pastor anapokuwa. Amina. Mwisho sana nimshukuru pastor wetu wa mtaa, Pastor John Mwangimba. Kwa kweli Mungu aendelee kukutumia.